Hello guys, saseni, hope mko salama. I'm good, I thank God. At least leo ni siku ingine. Kuna watu wametamani wafike siku ya leo wajapata. So ni kushukuru tu Mungu by the way. Guys, hey, nyinyi naye mtu akikosea kidogo mnarushanga mishale, but anyway, it's okay. Unajua mimi asubuhi niliona Dave nikajua tu basi huyu amelemewa. Kumbe Dave na drama zake. Hey, Dave. Huyu Dave lakini I think hizo tu ni akili za kuzaliwa juu. Najaribu kuimagine alipiga kipindi mpaka huyu mama kweli akaona ni ukweli Dave ni mgonjwa, mpaka hata ameturn black. Yaani amefake disease ni ukweli. Enyewe hata ukitaka kushika nini samaki lazima ukuwe mjanja. Juu mama ni kama alikuwa mvivu hata kufungua mlango, but anyway alicheza kama yeye. Na hiyo ni, wacha tuseme hiyo ni akili ya kuzaliwa. Kuna akili zingine si za kusoma hata kama ni wewe. Mnakumbuka hata Dave akiwa Malindi ndio aachiliwe. Kama angetrick ule nani anaitwa aje? Mfalme. Kama angemtrick kuwa atapeana 10 million, leo hii hata Freddy angekuwa alikufa wakiwa na Dave. But kifo ikifika hivi, yeye huwa anai cancel. Wangekuwa alikufa kitambo. Fred alikuwa ametandikwa bunduki ndio yeye imeenda. Ndola amegeuzwa kiti, but who is God? Kupitia tu akili zake za kuzaliwa na hivyo ndio waliponyoka. But anyway guys, we really thank God. Kama ni huyo ni Dave. Very soon guys, very soon Dave anaenda kuacha mambo na kusanitize na atakuwa pastor na sio tafadhali. Venye mnaona akiendelea hivyo atawacha kusanitize na hiyo itakuwa ni calling. Na wakati ataenda street atatandikwa viboko, atakuwa anapigwa na malaika kwa usingizi. Acha hivyo, mnaona ametoa information. Kuna watu wanasema Dave amesoma Biblia gani? Kumaanisha kuna watu wasikizi vizuri. Hiyo si Biblia amesoma. Alisema vizuri, alisikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Na wakati alisikia sauti, unajua kuna watu wengine hawaoti, amuotangi juu ya ndoto mbaya. Watu hawaoti, amuoni vision. Kuna watu hawaonangi vision, kuna watu hawaoti. Kuna watu hawasikizi sauti. So yeye alisikia sauti ni kwa sababu ya kuomba, kwa sababu ya challenges, na hii challenges zimefanya ajue kuomba. Dave hakuwa anajua kuomba. So alisema alisikia sauti, na hiyo sauti wakati alisikiza vizuri, unajua wakati mwingine kama ni ndoto ama ni sauti, hiyo masaa ukielewa kitu ambayo uliota ama sauti ambayo ulisikia, unaiandika. So aliandika kwa simu, ama wacha niseme aliandika kwa pepa na akaiweka kwa simu. That's why amekuwa akisoma. Hiyo sio Biblia. Kuna mtu anauza kwa Bible Sophie, that's not Sophie. So guys, I think tumeanza kuona light. Na kuna mafans, some fans wanakuanga tu venye. Kuna tu watu wanaomba. Juu wengi walikuwa wanasema Dave, wakati mlienda kule kwa Fred akarogwa, you are not supposed to do that. Mngeenda na pastor. Juu hata mimi nakumbuka nikisema mbona hukuenda na pastor mpaka Fred akarogwa, but anyway, at least Mungu mwenyewe amemwambia. Unajua Dave hata kama pastor angemwambia twende kule, basi angekataa. But we thank God, hiyo ni sauti. Na I'm very sure huyu mzee hawezi hama hapo. Ukiangalia place ule mzee mwenye aliroga Fred hawezi toka hapo. Hiyo ni territory yake. So I'm very sure kuna uchawi imewekwa pale. That's why nani Dave ametumwa. Kuna vitu za uganga ziko kule. Na msisahau mzee kuna wakati alikasirika sana, akacharge nani Bravo 300,000 ndiye aite Charles. But mbaya ama bahati nzuri Charles akaponyoka. Mnakumbuka alikuwa anamcharge hiyo 300 kwa nini? Ni kwa sababu wakati Dave alienda kule wakiwa na Charles, hiyo forest ilichomwa na kuna vitu zao za miungu zilichomwa, mizimu ikachomwa. That's why unaona tena Dave amerudishwa kule na sauti aende, waende waombe na Apostle. Na Apostle naye ni nani? Anakuanga always ready. So wakati wataenda kule, I'm very sure kitu ya kwanza wakifika pale kwa gate waanze kudestroy, destroy, destroy. Watadestroy na hivyo ndio bunduki itachukuliwa, cause I'm very sure zile vitu ambazo walichukua ziko pale. Ile nyungu inakuanga pale nje. Sasa kale kamzee nikajinga. Wacha niseme nikajinga ni kwa nini? Then kuna watu wanasema ati Dave, kwa nini umetoa siri siri nini, mbona ungengoja kwanza? Guys, hiyo video si ya leo na si ya jana. Wao wanafanyanga mission ndio wana upload nini hiyo video. I'm very sure hiyo video wali upload kama washaenda kwa mganga, na huyo mganga hajajua, na hapo ndio nyumbani haezi hama. Wakati wanaenda na pasta kule, kuna venye watamvuruga na hakuna venye ataweza, so lazima aokoke. Na huyu mganga akiokoka, yeye ndiye anajua mambo mingi ya nani, ya Bravo. Acha hivyo, mlikuwa mnasema Charles ndiye angetusaidia kwenda wapi?
Zanzibar. So mtu mwenye inafaa pelekane Zanzibar ni huyu nani? Huyu mzee. Juu wakati watafika pale na maombi, wataanza kudestroy vitu zake zote ziishe nguvu. Then hizo vitu zikiisha nguvu, watakuwa wamezima network. Network ya waganga kucommunicate Zanzibar to Kenya. Mnajua watu wanaekeanga mtu microchip ama kuna vitu tu hizo vioo. Hiyo vioo ni kama ndio communication. Akiwa na kioo ya uchawi ama madawa ama vitu zao za uganga, hiyo ni kama communication Zanzibar to Kenya. So wakikata hiyo communication ama wakikata zile vitu, hivyo ndio huyu mzee atakuwa kwa giza. Atakosa kujielewa, afanyiwe deliverance na akuwe sawa. Immediately amekuwa sawa, watakuwa wanamuuliza tu information, anapeana. Information Zanzibar ni wapi, anapeana. Then mjue Charles hata kama alienda Zanzibar ajui mambo mingi. So huyu mzee ndiye ako na mambo mingi, siri mingi ndiye anajua. It's like hata ni naibu wa nani? Wa Mavingumu. Sema tu ni venye Mavingumu ni spirit, anaingianga kwa mwili akitaka, kwa kila mwili akitaka. So guys, sasa saa hizi Zanzibar sijui kama mpata certificate ya nini yellow fever, but I think imebaki 2 days. Nakumbuka vizuri Dave akisema kwenda Zanzibar imebaki 5 days. Wasipoenda within that 5 days watahamishwa wapelekwe Indonesia. So let us hope hiyo video ilifanywa juzi, washaenda kule na Apostle washa destroy that kila kitu, mission za waganga ziko destroyed. Juu kitu ya maana wanaendea pale ni bunduki. Fred haizi enda huko bila bunduki. Na bunduki ambazo ziko pale ni mbili, ya Charles, ya Fred. So lazima hizo bunduki zichukuliwe kwenda nazo kama security. Then guys, siri ingine huyu mzee anajua. Wakati huyu mzee atajua, atakuwa anajua hii siri, wakienda kule Zanzibar, maybe yeye ndiye atatumika kama trap ya waganga kule. Hawatajua, yeye ndiye atatumika kwenda kuzubaisha waganga waingie kwa territory. Juu wakati atafika kule, kama wataenda naye, akifika kule, hao waganga wakimuona watadhani maybe amekujia kitu, but in really sense watakuwa wameenda kuchunguza. Juu nani mwingine anajua huko kama si yeye? Simujiulize mbona wamesema arudi kwa mzee. Kuna wengine wanasema mbona usiende huko, sijui atawaroga. Apostle Joshua anajiaminia, mumwaminie. Then ukiwa na Bible, hao watu tangu hizo vitu zichomwe umeishiwa nguvu kidogo. Juu mnakumbuka hata mliona Mavingumu mwenyewe akikuja studio akalemewa na maombi akatoroka, kumaanisha nguvu zao zimedidimia. Kuna vitu ziliharibika wakati walichoma, wakati wa maombi. Then hiyo studio ndio walikuwa wanakuja. Hiyo studio Apostle alikuja na akaingia na akaomba vitu zikaharibika, vitu zao zikaharibika, so nguvu zikaishaisha. Then devil akiingia pia wanaomba na anointing na Bible nini nini, so hizo nguvu ziliisha. Then mliona hata ile kuna mtu aliuliza Apostle alikuwa live kwa Dave juzi, kwa nini hakuona hizo vitu ziko kwa kiti? Sasa guys, hawa watu ni spirit, wanakuja usiku na mchana wanaburuka. So wakileta wanaweza tuma hata dudu, wanaweza tuma hata nyuki alete. Na wakileta anaweka pale usiku na mchana, huwezi jua alileta saa ngapi. Maybe hiyo siku yenye Apostle alitoka wakaleta. But anyway, we thank God haijadhuru mtu. So at least kuna light, kuna mtu at least tumepata mwenye atatupeleka Zanzibar, apende asipende, hata kama hatatupeleka ni information atapeana, ni map atachora ikiwezekana. Lazima waende. Juu hata kama ni kuenda lazima akuwe na fare, but kama si mambo na fare atachora na apeane information, na hivyo ndiyo ataokolewa. Na jiulize, huyu mzee akiokolewa, kuna bravo mahali pengine atakuwa amesaidika. Na hivyo ndio watarudi kwa Mungu wote. Maana sasa watakuwa wameisha kabisa. Watakuwa wamekosa otherwise. Anyway guys, thank you so much. Remember to like the video, alafu unaacha comment yako pale chini kama uko na maoni. Yes, bye bye.